Wanasema hawatatumwa na mtu, hawatatumwa. Mgeni rasmi unisamee, nitaongea neno kali kama vijana. Sisi bodaboda ni watu wa kazi, hatutaki ushoga. Bodaboda wamesema mtu atakayetuhamasisha fujo tutaandamana kumfuata yeye kwanza, ili tumuoneshe maana ya fujo ikoje. Kwa hiyo bodaboda hawa wamekwambia mambo sasa, tulia, kabla wewe hujaja tumeshamaliza watu.
Ninawathamini sana. Mnakumbuka mlipoleta maombi ni muda mfupi sana, kama siku tatu tu zilizopita, lakini mlivyosema tunataka tukutane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilimpigia simu ndio ofisini kwangu. Uongo kweli? Na yeye nilikuwa nimeweka laudi, akasema atahudhuria. Amehudhuria hajahudhuria? Huo ni upendo, lakini ndio commitment ya viongozi wa Dar es Salaam. Tunapenda kuishi na nyie, tunapenda kuwa nanyi. Nimewasikia mnachomekea kwamba pengine baada ya uchaguzi mtazuiwa kuja City Center. Nataka niwahakikishie, mimi ndio nimepewa kipande hii ya Dar es Salaam na Mheshimiwa Afande Simon Nyakoro Sirro, Afande IGP. Nitakuwa pamoja nanyi, mtaendelea kutafuta mkate wenu ili mradi tu hamvunji sheria. Kubwa ninalowaomba, endeleeni kuwa pamoja na serikali yenu, endeleeni kunipa ushirikiano kuleta utulivu na amani Dar es Salaam. Kataeni uhalifu, lakini wachambueni wahalifu wanaochafua tasnia ya bodaboda kama ajira. Kwanza, muachane kubeba mishikaki mnapokuwa huku mjini. La pili, msipite kwenye taa nyekundu zinazokataza nyie kupita. La tatu, jiepusheni kupita mwendo kasi. Hamtaki kuvaa kofia ngumu. Mnaingilia misafara ya viongozi wa kitaifa na kimataifa. Rekebisheni hayo. Acheni kupita njia zenye makatazo, no entry. Kuna njia ambayo haitakiwi kupanda, nyie mnapanda. Haitakiwi kushuka, nyie mnashuka. Rekebisheni hayo. Mkiyarekebisha hayo machache, mkawa mnatii sheria bila shuruti, mimi nitakuwa pamoja nanyi na ajira yenu itakuwa ni endelevu na mtaendelea kuja City Center. La mwisho, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmesema wenyewe, kataeni kutumika ovyo, kataeni kufanywa ni mtaji. Kuna watu ambao wanataka kuwekeza kwenu mfanye vurugu. Watangulizeni mbele tushughulike nao. Anayekuja kukuomba mwambie mtangulize mkeo au mmeo.
Bodaboda na bajaji oye! Wii! Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli oye! Kamanda Mambosasa oye! Uongozi wa Jeshi la Polisi Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote oye! Wenzangu waendesha bodaboda na bajaji, Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima leo kuweza kuwa mgeni rasmi katika tukio lenu hili ambalo ni kubwa na tukio la kihistoria. Wakati mnaongea na Kamanda Mambosasa, alinipigia simu na mimi baada ya kuzungumza naye kama ambavyo alisema, basi kwa kufahamu umuhimu wenu nilikubali wakati huo huo. Nipongeze viongozi wenu, lakini nipongeze Kamishna Mambosasa na timu yake kwa kushirikiana na nyinyi. Mnafanya kazi nzuri sana. Leo jiji la Dar es Salaam ni jiji lenye utulivu, halina uhalifu, tunaishi, tunafanya shughuli zetu kwa raha mustarehe. Kamanda, nakupongeza sana pamoja na timu yako yote, uongozi wa bodaboda na bajaji pamoja na nyie nyote na wale ambao hawako hapa. Nikiwa ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu na namwakilisha vile vile kutumikia wananchi hasa wanyonge, kutatua kero zenu. Ninawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Nyie mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha mnaongeza ajira. Nyie mna mchango mkubwa sana kwa kuondoa kero kwa wananchi, hasa wananchi wanyonge ambao uwezo wao ni mdogo wa kifedha. Lakini vile vile sasa hivi usafiri wa bodaboda na bajaji si wa wanyonge peke yake, ni wa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam wa hali tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tayari baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais nimeshatumia usafiri huo na ukaniwaisha sehemu ambapo nilikuwa nachelewa. Kwa hiyo nyinyi mko safi. Kubwa ambalo amesema kamishna hapa, mzingatie sheria. Mna mchango mkubwa sana katika kuimarisha uchumi wa mkoa wetu. Mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha tunaboresha huduma za kijamii. Wananchi mbalimbali, wakazi wa mkoa huu wamewahi katika shughuli zao maofisini, shughuli za kiuchumi, wamewahi katika shughuli za kijamii, kwenda mahospitali na shughuli nyingine ambazo zimekuwa muhimu kwa kuboresha maisha yao. Sasa mimi niseme tu kwamba mnafahamu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa anawapenda sana, anawathamini sana, amewekea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zenu. Nyie mnafahamu kabla yeye hajaingia madarakani hali yenu ilikuwa namna gani, mnafahamu. Leo mnaweza kufanya shughuli zenu hizi kwa sababu yeye kama mzazi, kama kiongozi wenu anayewapenda sana, amewekea mazingira mazuri sana kuondoa usumbufu, muweze kuendesha shughuli zenu na kujipatia kipato cha kila siku. Mimi hapa mkuu wenu wa mkoa, Kamishna Mambosasa, uongozi mzima wa jeshi la polisi, sisi ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Haya yote tunaofanya tunatekeleza maelekezo na maagizo yake. Anayepaswa kupewa shukurani ni Mheshimiwa Rais, sio sisi. Tunatekeleza kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais vile vile ameshatoa maelekezo mpate mikopo ile 4% mnayosema tutasimamia pamoja na wengine Tuhakikishe kwamba na nyie wenyewe mnapata mikopo hiyo, mnajinasua. Jambo zuri ni kwamba nyie bodaboda na bajaji mnapopata mikopo ile, tunaona matokeo yake, haipotei, tunaona mafanikio. Sehemu nyingine wanatoa mikopo lakini nafanya nini? Haionekani, inapotea. Kwenu tunaona mafanikio yake. Zingatieni yale ambayo kamanda amewaeleza hapa. Mtaendelea kuingia mjini ili mradi mpate taratibu na sheria, vinginevyo mnakuwa kero.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.